Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelezea video moja ambayo nimeshairusha mara nyingi, jinsi ya kutambua mtu anayekuharibia maisha yako. Sasa nafikiri watu wamekuwa wakitafsiri vibaya hii video ya kutumia kitunguu swaumu. Kama tunavyojua, kitunguu swaumu kina nguvu kubwa sana za kiroho kwa ajili ya kukujulisha kwamba tatizo hili linatokana na nini, chanzo chake ni nini. Sasa utakapoota, kwa mfano nimeamua kuongelea hii issue kwa sababu nilipigiwa simu na kijana mmoja. Huyu alichukua vitunguu swaumu na chumvi ya mawe akafuatisha video nilivyoelekeza, kwa sababu kijana ametoka mikoani, akaenda Dar es Salaam, kafika kule mambo yake amefunga yote. Alienda na mwanamke, mwanamke amemkimbia na watoto. Alipokuwa anaishi wakafukuzwa, hakuweza kulipia kodi ya nyumba wala ya ofisi. Sasa alichoamua, akaamua kutumia hii remedy ya vitunguu swaumu ili kujua chanzo cha matatizo. Baada ya kuwa ametumia hii remedy ya kitunguu saumu, akamuota mama yake mzazi amewakalisha watoto wote, halafu anawapa nyama ya mbuzi. Kwa kawaida mama ni kama Mungu wako, ndio aliyekuleta hapa duniani. Lakini kuona anakupa nyama ya mbuzi, hiyo sio ndoto mbaya. Yaani kama alikuwa anawagawia, sio kwamba alikuwa anakula, alikuwa anawagawia. Nikamuuliza, akaniuliza, ina maana mimi mama yangu ndio ananiroga? Nikamwambia hapana. Angekuwa anakuloga, ungeota anafanya vitu vibaya, labda anakupiga au anakukimbiza. Na hata kama anafanya hivyo, unaogea tu chumvi ya mawe, tunaharibu huo uchawi wote aliofanya. Nikamuuliza, uliwahi kugombana mama yako? Akasema aliwahi kupigana na dada yake. Baada ya kuwa amepigana na dada yake, mamake alikuwa anampenda sana yule dada yake. Yeye dada yake wa kike. Unaona? Kwa hiyo mama akatamka maneno mengi sana. Kwa nini unampiga dada yako? Wewe ni mtoto wa kiume. Unataka nini? Na kikawaida kwanza mwanaume kupigana na mwanamke ni udhaifu. Nafikiri mama aliona hicho kitu. Nikamwambia inawezekana mama yako ulipompiga dada yako alikulaani. Kwa hiyo unatakiwa urudi kama ndoto ilivyokuongoza. Sio kwamba amekuloga. Uende kule nyumbani ukamuombe msamaha na muweke mchinje mbuzi kama ndoto ilivyokuonyesha, kama universe. Kumbuka pale umelazimisha kitunguu saumu kikuelekeze. Kitunguu saumu kina nguvu kubwa sana za kiroho. Sio kitu cha kuchezea kabisa na sio cha kuchezea chezea ovyo. Basi nikawa nimemuelekeza yule kijana kwamba unatakiwa urudi kwa mama yako. Mkachukue mbuzi ichinjwe, mle kama familia na umuombe msamaha mama yako akuwekee mikono. Sio kwamba mama yako anakuloga. Kwa hiyo unapoota ndoto, labda umelazimisha universe ikuonyeshe ndoto, chanzo cha matatizo, kwa sababu kikawaida unapokuwa unaweka vitunguu saumu chini ya mto ni lazima utakuwa unaota, ila tuwe makini usifanye tendo la ndoa wala usikitumie ukiwa period, kinaweza kukudhuru wewe mwenyewe. Ni vitu ambazo ni remedy tunanunua sokoni, lakini ukiziletea mchezo zinakudhuru. Unaona? Kwa hiyo unapoota ndoto yoyote, iwe nzuri au mbaya, ukailazimisha universe, jicho la tatu hapa likafunguka, ukaona maono na ndoto, hauruhusiwi kabisa kumuuliza yule uliyemuota. Unachotakiwa kufanya ni aidha wewe unaamka usiku, amka usiku saa 9, yani baada ya ndoto, kwa sababu kawaida ndoto unapomaliza kuota ni lazima universe ikuamshe pale pale, lazima utaamka pale pale. Muombe Mungu kwa dini yako yoyote. Kama ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya mbinguni. Kama ni Muislamu, tamka surati za Allah au za Mtume ambazo zinaelezea jinsi ya kuharibu ile ndoto. Muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hii ndoto niliota ni mbaya, huyu mtu amenitendea ubaya, na kuomba Mwenyezi Mungu uzuie huu ubaya usinikute. Kwa mfano mimi kuna ndugu yangu mmoja, ni ndugu wa karibu sana. Amewahi kutudhulumu viwanja vya mama yetu. Pia ni mtu ambaye ana kashfa, matusi mabaya sana. Unaona? Na niliwahi kufanya remedy hii ya kitunguu saumu nikamuota. Lakini mimi nilitumia, nilichanganya kidogo na vijiti vya mbaazi. Nilikuwa nataka kuota mtu ambaye anaweza kuwa ni wa hatari sana kwangu, labda niko naye karibu. Nikamuota huyu mtu ambaye aliwahi kutudhulumu vitu vya mama yetu. Unaona? Lakini huyu mtu pamoja na ubaya alionitendea, niliwahi kupata matatizo, akaniokoa.
Unaona? Hebu fikiria sasa, ningekuwa nimelipa kisasi, nikafanya kitu kibaya, nani angeniokoa kwenye yale matatizo? Na alitumia pesa nyingi sana kuniokoa. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza akamtumia hata adui yako kukuokoa. Mtu ambaye umemuona katika ndoto. Unachotakiwa ili ule ubaya usikukute, sali kwa dini yako, halafu chukua glasi ya maji. Huwa nafundisha kwa mara nyingi kutumia hizi glasi. Weka maji, jaza, weka chumvi ya mawe kiasi, koroga vizuri. Mwambie Mwenyezi Mungu, hii ndoto ninaiharibu, hizi laana zote uchawi alionifanyia ninauharibu. Jimwa, ukishaweza kukoroga jimwagie mwili mzima. Na inapendeza zaidi ukiamka alfajiri saa 9, saa 10, saa 11 hapo unapomaliza kuota ndoto. Ikitokea kuota mchana ama asubuhi, fanya hivyo hivyo, weka maji ya kuoga kwenye beseni, nenda kaoge na maji ya chumvi. Ukiweza chukua mkojo wako mwenyewe alfajiri, jimwagie mwili mzima, kaa hata masaa 2. Sema ninaharibu kila hii ndoto. Wakati mwingine unaweza ukaweka ukaota hata watoto wako wanapata matatizo. Waite wale watoto waoshe maji ya chumvi ya mawe, wapake mafuta ya mzeituni, tayari umeshaweka protection. Ardhi nimeshafundisha sana. Wakati mwingine ardhi inapokuwa ina shida, weka alama ya ulinzi. Nimeshasema unachukua chumvi ya mawe, changanya vitu vitano. Kuna video nimeshawahi kufundisha kule YouTube, search video inasema weka alama ya ulinzi katika ardhi yako. Wakati mwingine ardhi ukishaitakasa kwa chumvi haitaruhusu mkosi wowote ukukute, iwe wewe, mtoto wako, mali zako, chochote. Kwa sio kila ndoto unayoota eti ni mbaya. Zingatia kwanza ndoto ilikuwa inaongelea nini. Na kitunguu saumu mara nyingi kinaonyesha direct. Kama upendi kuotaota usiweke kitunguu saumu chini ya mto. Usitumie sana asali na maziwa, kwa sababu ni vitu ambavyo vitafungua jicho la tatu lazima. Unaona? Hata mafuta ya mzeituni pia yanafungua sana jicho la tatu. Kuna video nimefundisha huko. Kwa unapoota ndoto yote nzuri, nawia maji ya chumvi. Ile ndoto kama ni nzuri itimie haraka. Kama ni mbaya isikukute kabisa. Unafanyaje? Kwa kuogea maji ya chumvi ya mawe pale pale. Amka, sali, haribu. Kama ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu, haribu. Futa kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Halafu ni lazima ufanye kitendo cha imani. Unajua imani na matendo. Chukua maji ya chumvi ya mawe jimwagie. Sio unaota ndoto mbaya unapiga hapo hapo simu unachukua action. Zoka shangaa ukifuatisha badala ya kujitakasa wewe mwenyewe ukajikuta unaingia katika matatizo. Kwa hiyo unapotumia vitunguu saumu, kwa hiyo ni yako ni ujue. Ukishajua, ogea maji ya chumvi ya mawe. Yale malaana, mamikosi yote yatatoka. Kuna chumvi ya mawe huko uliko, kwa mfano Kenya naambiwa hamna chumvi ya mawe. Ogea mkojo wako. Kana hata masaa 2 au siku nzima. Basi fanya hivyo kwa siku 7, yale mamikosi yote yataisha. Na kama umemuota mtu labda ndio chanzo cha matatizo, inaweza kuwa ni wewe ndio ulisababisha. Labda umemdhulumu, ulimfanyia kitu kibaya na yeye akakulipizia kisasi. Kamuombe msamaha. Unaweza ukashangaa kama tu msamaha, ile laana yote ikaondoka. Ulitesa yatima, ulidhulumu wajane, ulikuwa unanyima watu chakula, na mtoto mdogo hana wazazi, unamnyanyasa, unamtesa. Lazima universe ikuadhibu. Lazima kila kitu chako kitafunga, lazima. Umetelekeza familia, mke, watoto vijijini, umetelekeza mme, lazima universe itakuadhibu. Unaona? Kwa sababu unaweza ukafanya remedy ukamuota. Sasa jaribu kufikiria uliwahi kumkosea nini? Yeah. Basi kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Unapoota ndoto yoyote ni ujumbe kutoka katika universe, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ogea maji ya chumvi ya mawe. Wakati wa kusali usiwashe mataa, washa mshumaa. Unaweza kaota wanyama wanapigana na wewe. Labda unaota unakimbizwa na nyoka au chui au simba, fisi. Ogea tu maji ya chumvi ya mawe, ile mkosi wote hautakukuta. Fanya siku 7. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, uvimbe wa tezi dume, kansa ya kizazi, dozi ya wiki 4. Dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7. UTI sugu, PID sugu. Tunao dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunao dawa kwa ajili ya moyo mpana. Pressure iko juu sana, unatumia dozi yetu kwa muda wa siku 30. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari.
Tunaishusha na kaa kawaida kabisa na haitakusumbua tena. So dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, walioathirika kwa masturbation, mapunyeto yanasababisha uume unakuwa mdogo, nguvu za kiume zinaisha, matumizi makubwa ya madawa makali, kuendesha sana baskeli au pikipiki. Tunazo dawa pia kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, fungus, na dawa kwa ajili ya kifafa. Ama unajua mtu anayeanguka kifafa na kutibu kwa wiki 4, utaanza kuona matokeo ndani ya siku 10. Utaanza kuona kifafa ni ugonjwa ule wa kuanguka unarusharusha mikono, na wakati unatokea sana wakati wa mwezi mchanga, lakini wale ni bakteria wanakuwa katika mfumo wa umeme wa mwili wa njia ya fahamu. Kwa hiyo na kutibu kwa wiki 4 unapona. Tuna dawa kwa ajili ya bandama, wai mapema. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa sugu ya njia za hewa, pumu au asthma, mafua sugu, mafua allergy ya mafua. Ukisikia kila kitu unapiga chafya, perfume, vumbi, moshi, na mara nyingi allergy ya mafua inaambatana na macho pia. Kuwa na shida ya mafua, macho pia yanawasha. Kikohozi sugu, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Tuna pia kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tuna dawa kwa ajili ya figo, kusafisha figo na ini. Hata kama umepima ukakuta na wadudu wa hepatitis B, ukakuta na wadudu wa kwenye ini wale, tumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya watu waliovuta madawa ya kulevya. Mtu amevuta bangi mpaka amekuwa kama kichaa, cocaine, tumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, upendwe na kila mtu, mvuto wa pesa, mvuto wa mali. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mvuto binafsi. Tunazo dawa kwa ajili ya ulinzi. Unataka ulinzi usivamiwe, labda wewe ni mwanasiasa unataka ukubalike kila unapoenda. Tunazo dawa kwanza, unatakiwa unapoenda kufanya mkutano mahali utakase ardhi ya pale. Halafu unachukua dawa za mvuto. Kila utakachoongea utasikilizwa. Dawa ya mvuto, utaingia popote, utaingia ofisi yote na hakuna mtu atakupinga. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua sumbua hatulii. Kwa sababu ukimwachilia tu mpenzi mkorofi atakuletea ukimwi, atakuletea makansa. Makansa ya tezi dume, makansa ya kizazi. Halafu pia tunazo dawa kwa ajili ya mtu ambaye ameathirika, labda umepewa limbwata halafu unanyanyasika. Unakuwa unampenda mtu lakini anakutesa, au unaona kabisa ndugu yako au mtu anateswa. Unapompa mtu dawa ya kumtuliza usimnyanyase kabisa. Na ninaiharibu dawa ipo ya kuiharibu limbwata, dozi ya siku 7 tu tunaiharibu kabisa, huyu mtu anarudi kawaida. Na kwa hapa Tanzania tunatuma mkoa wote, ndani ya siku 2 utapokea dawa. Nje ya Tanzania, nje ya nchi tunatuma ndani ya siku 7 utapokea dawa. Kwa watu wa TikTok namba yangu ipo kwenye profile. Click pale kwenye profile utaona namba yangu iko pale, namba ya line ya Halafu watu wa YouTube pia namba yangu ipo kwenye profile, lakini pia wanawekea katika kila video wanawekea namba ya simu. Asante kwa kunitazama, Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante sana.